Serengetitv tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.
Hujambo mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV na serengetitv.com. Yangu majina ni Prince Emma. Bwana, leo nipo kitaani na lengo langu kuja mtaani hii leo na naenda kuzungumza na wananchi hasa kuhusu swala zima la sensa mwaka huu 2022. Kama unavyofahamu tupo katika maandalizi kabisa thabiti, tunaenda kuhesabiwa. Tukawasikiliza wananchi wanasemaje. Je, wamejipangeje? Wana elimu kuhusu swala zima hili la sensa? Twende kitaani tukawasikiliza wanasemaje. Yangu majina ni Prince Emma, ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa tukio hili. Mtazamaji, tumekwisha fika mtaani, tukawasikilize wanamtaani wanasemaje. Nipo katika moja ya nyumba, tukawasikilize wanasemaje hasa katika swala zima hili la sensa. Nipo mtaani sasa, tunaanza kuwasikiliza.
Nakuja. Nani? Nakuja.
Habari za mchana.
Nzuri, mambo.
Safi kabisa, za familia.
Namshukuru Mungu.
Bana, sisi ni Serengeti TV. Leo tumeamua kupita hapa mtaani kwenu. Lengo tunataka kuzungumzia akinagaubaga au pengine swala zima la sensa. Kama unavyofahamu, muda sio mrefu tunaelekea katika zoezi zima la sensa mwaka huu 2022. Ni tukio ambalo linatokea baada ya miaka 10. Labda pia tuweze kufahamu yenyewe kama wanamtaani mmejiandaaje kupokea swala zima hili la zoezi ya sensa.
Ile swala bana. Kwanza mimi niseme ni swala zuri sana.
Naam.
Na mshukuru Mama Samia Hassan Suluhu kwa hili swala la sensa, kwa sababu mimi na imani kubwa watu wanapohesabiwa kwanza wanajulikana Tanzania kuna watu idadi gani. Lakini pia hususan kuhusiana na maendeleo ya nchi jinsi yalivyo, lakini pamoja na maendeleo ya nchi, lakini maendeleo ya mitaa yetu tunayoishi. Unajua hii sensa ina mambo mengi lakini ni mazuri. Kwa nini nasema hivyo? Kwa mfano ukiangalia ni kwa nini wanasema sensa watu wahesabiwe. Mfano kama mtaa wetu huu, hesabu inapopita, kwa hiyo mfano kama diwani wetu wa kipindi hichi, ile ilikuwa inapita kwamba Tanzania sasa hivi kuna watu kadhaa mitaa fulani, kama hizi nembo zilizobandikwa ukutani, ile ni kutambulika kwa maeneo husika. Lakini sensa ni kitu cha busara, inatakiwa mimi kwa mimi binafsi lazima nihesabiwe. Na washauri Watanzania wenzangu, kuhesabiwa ni jambo la msingi na ni jambo zuri, kwa sababu kuna mengi ambayo yana faida kwetu sisi ambao ni wananchi wa Tanzania.
Na Mr. tumekwisha shuhudia sana sana mtaani, hasa pengine vijijini mtaani, tunaona baadhi ya wakazi hasa vijana wanapenda kukimbia swala zima hili la zoezi ya sensa. Labda pengine kwako wewe hasa katika mtaa huu pengine unaonaje hasa katika swala zima la watu kukimbia sensa, kwako wewe unazungumzaje?
Mimi nahisi labda saa nyingine niseme labda ni kutokujitambua tu. Swala liliopo unapoambiwa kuhesabiwa sio kwamba unahesabiwa labda kuna kitu chochote ambacho unaenda kufanyiwa. Lakini mimi naona ni kauli mbiu ya nchi yetu. Kila next time, yani baada ya miaka kadhaa watu lazima wahesabiwe. Kwa hiyo mtu unapoambiwa kuhesabiwa ujue kuna kitu unatengenezewa ambacho ni kizuri katika maisha yako ya mbele. Umeona? Ni sawa na kitu kimoja wanasema chanjo. Najua chanjo ni nzuri, unaposema uchanjwe sio kwamba labda kuna maradhi unayapata, isipokuwa ni kila mmoja na kila anachofikiria. Ila mimi kwa imani yangu naamini ni kitu ambacho kiko sahihi, ili mradi tu ni kuwaunga viongozi wetu mkono.
Mtazamaji, kama nilivyokuambia tunazungumzia swala zima la sensa, na hapa nilikuwa na Mr. Amani, amegusia vyema na anasema kwamba yeye amejipanga vyema na atalipokea vizuri na atawashauri pia wengine. Labda pia Mr. Amani, naamini hata baadhi ya wanamtaa pengine watapata ujumbe wako huu. Ni ujumbe gani ambao pengine unapenda kuwaachia hasa unaohusu swala zima tunaloelekea mwaka huu 2022?
Kikubwa kilichopo, mimi na washauri wa Tanzania wenzangu waweze kuhesabiwa. Jambo la kuhesabiwa ni haki ya msingi na ni lazima kila mmoja ni wajibu wake ajijue, lazima ahesabiwe. Na hichi ninachoambia ndio kama vile tunavyofuga mifugo. Nadhani ng'ombe unaozizini, lakini lazima uhesabu, uwajue idadi na ili unatoeje dawa. Unajua jambo la sensa lina mapana mengi. Yaani sisi tunashindwa kutafakari. Unapokuwa na mifugo nyumbani unahesabu kwamba zinatakiwa zipigwe chanjo, kuku ziko 10. Wewe unafikiri hizo chanjo mnazipateje pasipokuwa na hesabu kamilifu? Na imani mimi nachowasihi Watanzania wenzangu, kuhesabiwa ni jambo la msingi na ni sahihi kabisa. Na waamini hivyo.
Shukrani sana Mr. Amani. Tuendelee, tutaendelea pia kuzungumza na wanamtaa katika mtaa wako huu. Tukutakie siku njema, lakini pia wasalimu pia hata wa familia.
Karibu sana.
Shukrani sana. Na mtazamaji, tumezungumza na Mr.
Karibu sana.
Amani. Tuendelee kuwasikiliza pia wananchi katika mtaa huu. Twende pamoja na tuweze kuyafahamu mengi. Yes, mtazamaji, naendelea kupiga story na wanamtaa katika mtaa huu, hasa lengo tulikuwa tunazungumzia sensa. Nimefika hapa katika moja ya familia tuweze kuzungumza na mama hapa. Madam, habari za mchana?
Salama.
Habari za huku kwenu?
Nzuri.
Nakuona huko unatafuta chakula.
Naandaa mboga mchana.
Ndio mboga ya mchana. Naipendaga sana. Hii inaitwaje hii?
Kilelema.
Ala, ndo kilelema kwa lugha ya ukweti. Vipi lakini wanamtaa hawajambo?
Jambo kabisa, ndio kama hivi tuna amani lakini haijambo.
Familia, watoto au hauna?
Hawajambo. Tunao.
Bwana, sisi ni Serengeti TV, tumefika mtaani kwenu hapa. Lengo letu tunahabarishana, lakini pia leo tunazungumza kidogo kuhusu swala zima la sensa, tuweze kufahamu wanamtaa wamejiandaeje, mmejipangeje kupokea swala zima la sensa. Labda kwenu pia madam, tuzungumze kwa kwenu nyie hapa mtaani, pengine mmejipangaje kuweza kushiriki vyema katika swala zima hili la sensa mwaka huu 2022?
Kiufupi sisi kwetu familia yetu pamoja na wazazi wetu tuko tayari. Na hata naona mtaani kuna watu wengine wanasema wanatamani sana. Ya, kwa tupo tayari.
Labda pengine na tukiangalia vijijini, mtaani, tunaonaga kina mama, kina dada mara nyingi huwa wanakimbia swala zima hili la sensa. Wanadai kwamba pengine wakishahesabiwa wanakuwa na mikosi, hawaolewi, mambo mengi, akizaa mtoto anafariki. Labda kwenu nyie hapa mtaani wanalizungumzaje swala zima hili la watu kukimbia sensa?
Yaani mimi binafsi nahisi kwamba ni imani potofu hizo tunasema. Hamna mtu ambaye ni mimi nikiangalia kwa mfano mamangu na babangu tukiwa wamekuwa nahisi wameshahesabiwa sensa mara nyingi tu. Sijaona mtu aliyozaa mtoto akafa. Maana kwetu sisi wote bado tupo na babangu ni mzima, hamna mtu aliyozaliwa kwamba ni kilema, hamna mtu ambaye hajaolewa. Ni imani tu kwa mimi na wasi, hamna mtu atakayekufa. Ndio hivyo.
Ala, shukrani sana. Labda pengine madam, hapa mtaani kwako wewe ambaye pia unapenda swala zima hili liweze kuhesabiwa vizuri, kwako wewe, kwa wale ambao pengine wanalikataa, unahisi ni jambo gani ambalo unaweza kuwashauri wakilisikia pengine wanaweza kawiwa na wenyewe pia waweze kushiriki swala zima la sensa?
Kiufupi mimi ninachowashauri wahesabiwe. Maana wakihesabiwa wanakuwa wamepatia viongozi wetu urahisi wa kufanyeje? Wa kutoa haki, tuseme haki katika nini? Mikoa, vitongoji na nini? Na wilaya. Kwa hiyo kiufupi, kwa mfano wabunge wetu wakiwa huku wakiwa wamehesabiwa, kwa mfano naenda kuomba bajeti kule kwa viongozi wakubwa kule mabungeni, anasema mimi Serengeti kuna watu kadhaa, kuna vijiji kadhaa, inahitajika kitu fulani, inakuwa ni wepesi, maana unakuta ameshapeleka ile idadi ya nini? Ya watu. Kwa hiyo hata ukiangalia mahospitalini, ukiangalia kwenye mahospitalini watu wanapokuwa wanaumwa, hata dawa zinakuja kwa nini? Kwa usawa kabisa. Kwa hiyo na wasi wafanyaje wahesabiwe.
Na madam, nashukuru sana kwa ushauri wako, lakini pia kwa maneno mazuri ambayo pengine hata kwa mtazamaji wangu wa Serengeti TV anaendelea kusikiliza ataweza kupata kitu hasa kwenye swala zima la sensa. Labda pengine madam, nikitaka mboga unaweza ukaniuzia?
Hizi hatuuzi, labda nipike uweze uje ule.
Ala, shukrani sana. Hivi unaitwa nani?
Mimi naitwa Amy Chege.
Ala, Madam Emi. Nashukuru sana Madam Emi kwa ushirikiano wako na Mungu aweze kukubariki sana. Na mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV na serengetitv.com, nilikuwa nazungumza na Madam Emi, ameweza kuzungumza mengi mazuri na yenye point nzuri sana hasa kuhusu swala zima la sensa. Nikwase pia mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV na serengetitv.com, jipange na jiandae kisawasawa kushiriki vyema katika swala zima la sensa mwaka huu 2022. Naam, mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV na serengetitv.com, tunaendelea kupata mawili matatu kwa wanamtaa hasa katika swala zima la sensa. Nimefika hapa, nipo na brother zangu hapa, tutamsikiliza. Idi Mbaraka.
Heri kabisa.
Habari za familia, za ibada.
Salama. Salama kabisa.
Jina unaitwa nani kaka?
Kwa majina naitwa Rajabu Ramadhani.
Nimefika hapa mtaani kwenu, lengo tunaenda kuzungumza pengine kupata mawili matatu kuhusu swala zima la sensa. Pengine nipate mawili matatu kutoka kwako hapa mtaani, kama wenyewe vijana mmejipangaje tunapoelekea swala zima la sensa?
Sisi tumejipanga vizuri kabisa, tunasubiri tu siku yenyewe.
Tunazungumza na Mr. Rajab hapa, amezungumza mawili matatu hasa akigusia swala zima hili la sensa. Labda pengine tupate neno la mwisho kwake yeye.
Mi kitu nitakachowashauri Hilo ni jambo tu la kawaida, ni kama vile Watanzania tuwe na umoja, waache mambo ya kusema sijui nini, mambo mengi, bora tu Watanzania tuwe na umoja.
Asante sana kaka. Yes, mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV na serengetitv.com. Nilikuwa na ustazi Mr. Rajab hapa ambaye tumezungumza naye mawili matatu hasa kuhusu sensa. E bwana, ni kwase tu endelee kufuata Serengeti TV na serengetitv.com kupata habari nyingi na zenye kukuhabarisha. Endelea kufuata Serengeti TV na serengetitv.com. Yangu majina ni Prince Emma, tukutane kipindi kijacho.
Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.